Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ila umeonekana mwenyewe vipi? Uchebe yuko wapi?
Yupo.
Ila inasemekana mligombana Zanzibar nyinyi.
Huo ni uongo, hizo ni tetesi tu.
Hamjagombana.
Ah, yuko bwana, kupeleka kwa muone.
Yupo hapa hapa.
Twende, unapata yupo Uchebe.
Lakini uhusiano wenu vipi? Ndio mtafunga.
Tuko vizuri, ndoa tunategemea baada ya mambo ya kuisha, tukiwa tumetulizana, tunafunga ndoa kwa sababu ameshanitolea barua, amenitolea posa, kwa mimi ni mchumba wa mtu jamani.
Lakini hivyo inasemekana mke wake analalamika, yeye aende
Ah, hiyo sio kweli, sio mkewe, mtalaka. Unaokisema mkewe bado mkewe, mtalaka wake ambaye aishamwacha. Yeah.
Wewe unamkumbushaga akamwangalia mtoto?
Mi kama mama, kwa sababu mi pia na watoto wawili, namkumbusha akamtazama mtoto. Kwa unajua huwezi kumlazimisha punda akanywe maji kama hana kiu. Inakuwaga hivyo.
Okay, labda akisema leo amchukue mwanae mje muishi naye vipi?
Mi niko tayari, sina shida. Niko tayari kabisa.
Okay, na kuna siku ulisema ulitokwa machozi hivi, mwanao alikuandikia barua ukaandika posti ndefu. Ile ilikuwaje?
Ngoja nishushie kwanza kidogo. Uzamini.
Naelewa.
Kwa hiyo ile barua kwanza mwanangu alivyoniandikia, hata sijui kwa nini aliniandikia barua namna hiyo. Sijui alifikiria nini. Very romantic message for me. Yule ni mtoto wa darasa la 6. Kaandika barua ile. Inaniumaga kwa sababu sijui kusoma Kiingereza. Ila mimi sikubahatika kusoma mpaka elimu nilopeleka yeye. Ila wao niliahidi kwamba kwa sababu mimi sikusoma, wao niwapeleke wasome, wao ni elimu kubwa. Kwa hiyo mwanangu anapoandika ile barua, anaponiletea mimi, ana appreciate mama atasoma. Lakini mimi huwa naisoma, lakini nawapelekea jirani waliokuwa wamesoma zaidi, wananielezea kwamba mtoto wako kaandika hivi na hivi na hivi. Huwa natamani isome ishie moyoni mwangu. Lakini inalazimika barua yangu niipeleke boda to boda. Inauma unajua eh. Sema mwanangu, kama unanisikia au unaandikia basi Kizungu na Kiswahili, kwa sababu unanipa matatizo sana. Nataka kujishusha kwa watu wanisomee. Watu wengine wanalinga mwanangu. Najua nakusomesha kwa gharama kubwa, ndio maana umefika hapo. Andike Kiswahili na Kiingereza na Kiswahili. Nimeitunza ile barua yake mpaka atakapomaliza form 6. Nitampa mwanangu, Mungu aituweka uzima aje kuona. Nimeihifadhi, nimeiwekea hadi lamination ile barua.
Okay. Labda we ni mama na watoto wako wanaona haya yanayotokea, mara ulikuwa na huyu mkaachana kwenye mitandao hivi.
This is so funny. This is funny. Yaani wanangu hawana shobo na haya mambo. Wana kama mama, we need you. Wanataka uwe na furaha ya moyo wako. Kwa sababu umetulea kwa shida, tunataka uenjoy. Kwa hiyo mama, utakayeona unampenda, sisi ukituambia sisi tunaenda huko huko. Kwa hiyo watoto wangu wako peace na mimi. Ndio maana jana mwanangu ameniangusha kwenye masomo kwa sababu ya kusikia vitu kwenye mtandao. Hata siku hii ndio kwanza wanaongoza namba 1, namba 2. Kwa sababu nawaambieni maisha ambayo nimeyapitia mimi, nawaambiaga ukweli. Kwa hiyo naambia mkifanya blunder mmeniangusha mimi. Nikisikia nimefanya tukio jua mama unamzika. Kwa hiyo watoto wangu wako serious na masomo kuliko chochote.
Kuna mtoto wako yote anayetamani kuimba?
Hata mmoja hapendi. Wanaimbaga tu for fun, lakini hamna hata mmoja anapenda. Mwanangu mmoja ni doctor. Huyu aliandika hii barua. Anataka katika kazi yake, amini masomo yake doctor anasoma ili aje agundue dawa ya ukimwi. Kwa nini ukimwi uliletwa? AIDS anasema manama hivyo. Sasa mimi nitamfanyaje? Na mimi nimwache endelee na mambo na anafanya vizuri.
Issue ya Alikiba na Diamond kurushiana maneno.
Naomba niache.
Asante.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.